Rais wa Marekani alitangaza wiki iliyopita kwamba mkutano wa kilele kati yake pamoja na rais wa Urusi Vladimir Putin ungefanyika pale Alaska, lakini bado lilikuwa halijatajwa ni eneo gani katika hilo eneo la Alaska ambapo litakuwa ni maalum kwa ajili ya kukutana viongozi hao wawili. Kwa mujibu wa taarifa kutoka ikulu ya Marekani, mji wa Anchorage katika jimbo la Alaska ndio ambao utakuwa mwenyeji wa mkutano huo ambao unatarajiwa kufanyika siku ya Ijumaa wiki hii tarehe 15 kati ya rais wa Urusi Vladimir Putin pamoja na rais wa Marekani Bwana Donald Trump. Hapo awali Trump alitangaza kuwa mkutano huo ungefanyika katika jimbo kubwa zaidi la Marekani, lakini hakufichua mahali halisi ambapo mkutano huo utafanyika. Msemaji wa ikulu ya Marekani Bi Karoline Leavitt amesema kuwa maeneo mengi yalizingatiwa kama sehemu ya uwezekano wa kuandaa mkutano huo. Trump anahisi kustaajabishwa na kuheshimiwa kuwa jimbo la Marekani limechaguliwa kuwa mwenyeji na anasubiri kwa hamu kumkaribisha rais wa Urusi katika ardhi ya Marekani, alisema Bi Leavitt alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari jijini Washington. Ratiba ya mkutano wa Ijumaa bado inafanyiwa kazi, Bi Leavitt alizungumza akibainisha kuwa Marekani inashirikiana kwa karibu na Urusi kuhusiana na maandalizi hayo. Mapema Jumanne, Moscow ilitangaza kuwa waziri wa mambo ya nje wa Urusi Bwana Sergei Lavrov alipiga simu kwa waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio kujadili baadhi ya vipengele vya mkutano huo, ingawa bado haijaelezwa walijadili vipengele gani. Msemaji wa ikulu hakuondoa uwezekano wa Trump kutembelea Urusi katika siku za usoni. Alipoulizwa kuhusu mpango huo, alisema huenda kuna mipango ya safari ya Urusi hapo baadaye, kwa maana ya rais wa Marekani kuitembelea Urusi. Akizungumzia matarajio ya Trump kuhusu mkutano huo, Bi Leavitt amesema kuwa lengo kuu ni kupata uelewa bora wa namna ya kumaliza mzozo kati ya Moscow pamoja na Kiev, na kwa mujibu wake Trump amekubali mkutano huu kwa ombi la rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin, ombi lililotolewa kupitia mjumbe maalum na Steve Witkoff. Mkutano huu unafuatia mazungumzo ya saa 3 kati ya Putin pamoja na Witkoff yaliyofanyika mjini Moscow wiki iliyopita. Trump pia anatarajia kupanga mkutano wa tatu utakaowahusisha Putin na rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky, alisema Leavitt. Hata hivyo, Zelensky pamoja na viongozi mbalimbali wa Ulaya Magharibi na maafisa wa Umoja wa Ulaya wamesisitiza kuwa hakuna uamuzi wowote kuhusu kumaliza mzozo huo unaopaswa kufanyika bila ushiriki wa Ukraine. Rais Putin amesema hana pingamizi la msingi kukutana na Zelensky, lakini amesisitiza kuwa mazingira fulani ni lazima yaandaliwe kabla ya mkutano kama huo kufanyika. Moscow imekuwa ikimtuhumu mara kadhaa kiongozi huyo wa Ukraini kwa kukataa ukweli na kwa kuendeleza vita visivyo na matumaini ya ushindi. Kremlin pia imetilia shaka uwezo wa Zelensky wa kusaini mikataba ya kisheria ikizingatiwa kuwa muda wake wa urais ulimalizika mwaka jana, lakini amekataa kuitisha uchaguzi mpya akitaja hali ya kijeshi kama kigezo cha kuendelea kukaa madarakani. Sasa baada ya kuonekana hakuna pingamizi lolote la kutofanyika mkutano huo tarehe 15, tumeona Kiev inapanga shambulizi bandia kabla ya mkutano wa Trump na Putin. Hii ni kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imedai kuwa serikali ya Ukraine inapanga uchokozi mkubwa unaolenga kuvuruga mkutano wa kilele kati ya Urusi pamoja na Marekani ambao unatarajiwa kufanyika tarehe 15 Agosti. Kwa mujibu wa Moscow, mpango huo unahusisha kutekeleza shambulizi la kuigiza katika mji ambao upo katika mstari wa mbele ili kuwalaumu wanajeshi wa Urusi kwa lengo la kuunda simulizi hasi katika vyombo vya habari vya kimataifa. Urusi inadai kuwa waandishi wa habari kutoka mataifa ya magharibi tayari wamepelekwa katika eneo la Kharkov ili kuandaa ripoti ambazo zinalenga raia. Mnamo Aprili mosi 2022, serikali za Ukraine ilishutumu jeshi la Urusi kwa kuua raia mjini Bucha karibu na Kiev. Hata hivyo, Moscow imedai kuwa mauaji hayo yalikuwa ni njama ya Ukraine iliyokusudiwa kuvuruga mazungumzo ya amani yaliyokuwa yakiendelea mjini Istanbul katika kipindi hicho. Moscow inasisitiza kuwa mauaji haya yalifanyika baada ya wanajeshi wake kuondoka mjini humo na imetoa wito wa kufanyika kwa uchunguzi wa Umoja wa Mataifa. Kwa mujibu wa taarifa zilizopatikana kupitia vyanzo mbalimbali, utawala wa Kiev unapanga uchokozi unaolenga kuvuruga mazungumzo ya Urusi na Marekani yaliyopangwa kufanyika tarehe hiyo. Kwa ajili hiyo, Jumatatu ya tarehe 11 Agasti, kundi la waandishi wa habari wa kigeni walipelekwa na idara ya usalama ya Ukraine SBU katika mji wa Chuguev, mkoa wa Kharkov, kwa kisingizio cha kuandaa mfululizo wa ripoti makala kuhusu maisha ya wakazi wa eneo hilo ambalo lipo katika mstari wa mbele wa mapigano. Mojawapo ya mipango inayotajwa kuwa ni kufanya shambulizi la kuigiza kwa kutumia ndege zisizokuwa na rubani drone na makombora dhidi ya maeneo ya makazi yenye wakazi wengi au hospitali siku ya Ijumaa moja kwa moja kabla ya mkutano huo kufanyika. Inadaiwa kuwa waandishi wa habari waliopo kutoka nje watatakiwa kurekodi tukio hilo mara moja. Kupitia uchokozi huu wa utawala wa Kiev, lawama zote za vifo vya raia zitahusishwa na jeshi la Urusi kwa lengo la kutengeneza mazingira hasi ya kisiasa kwa vyombo vya habari na hatimaye kuvuruga ushirikiano wa Urusi na Marekani kuhusu utatuzi wa mgogoro wa Ukraini. Mashambulizi ya namna hiyo katika maeneo mengine yanayodhibitiwa na Kiev pia yanawezekana. Yaani ni kwamba wa Ukraine wanaye mpango wa kutengeneza shambulizi bandia, halafu hilo shambulizi bandia watakuja kusema ni Urusi ndio ambao walilifanya shambulizi hilo kwa ajili ya kuvuruga mkutano huu kati ya Urusi pamoja na Marekani. Lakini tayari ni kwamba Urusi kupitia idara za ujasusi wameshabaini kwamba kuna mpango unaoandaliwa na tayari waandishi wa habari wamepelekwa katika maeneo hayo. Kuweka nukta hapa, tunakutana na taarifa pekee ambayo imetolewa na Viktor Orban, huyu ambaye ni waziri mkuu wa Hungary. Amesema swali pekee lililosalia sasa ni lini wale wanaoiunga mkono Ukraine wataamua kukubali kushindwa, amesema waziri mkuu wa Hungary Viktor Orban. Urusi tayari imeshinda vita dhidi ya Ukraine na ni jukumu la nchi za magharibi sasa kukubali ukweli huo. Akizungumza muda mfupi baada ya kupinga tamko la pamoja la Umoja wa Ulaya lililotolewa kwa ajili ya kuiunga mkono Ukraine kabla ya mkutano kati ya Trump pamoja na Putin, Orban amesema sehemu ya sababu ya kupinga tamko hilo ni kwa sababu linaufanya Umoja wa Ulaya kuonekana ni umoja wa kuchekesha na wa kusikitisha. Wakati viongozi wawili wa Marekani na Warusi wanapoketi kwa ajili ya mazungumzo na wewe hujaalikwa, hupaswi kukimbilia simu wala kupiga kelele kutoka nje, Orban alisema, akiongeza kwamba kama haupo mezani kwenye majadiliano basi wewe ni mlo kwenye meza hiyo. Orban amesema kuwa Moscow tayari imeshinda mzozo dhidi ya Ukraine, lakini washirika wa Kiev bado wanazungumzia hali hiyo kana kwamba ni vita vinavyoendelea bila mwisho badala ya kukubali ukweli. Anasema tunaendelea kuzungumza kana kwamba hali hii ya vita inayoendelea, lakini sivyo. Wa Ukraine wameshapoteza vita, Urusi imeshinda. Swali pekee ni lini na kwa masharti gani mataifa ya magharibi ambao ndio wanaoiunga mkono Ukraine watakubali kuwa hilo limetokea na nini kitafuata baada ya hapo. Hungary ikiwa mwanachama wa Umoja wa Ulaya na NATO imekuwa ikipinga sera nyingi za Brussels kuhusu mzozo wa Ukraine tangu kuanza kwake Februari 2022, hasa suala la kuizuia Ukraine, kuiuzia Ukraine silaha na kuiwekea Urusi vikwazo. Vile vile Budapest imepinga wazo la Ukraine kujiunga na mmojawapo ya miungano hiyo. Uhusiano kati ya Budapest pamoja na Kiev umeendelea kuzorota kutokana na mvutano unaohusu jamii ya Kihangaria iliyopo katika eneo la magharibi mwa Ukraine. Na wiki iliyopita waziri wa mambo ya nje wa Hungary Peter Szijjarto alisema Ukraine haina nafasi ndani ya EU na hata haifai kuhesabiwa miongoni mwa mataifa yaliyoendelea, akitaja tukio la hivi karibuni ambapo raia wa asili ya Kihungary waliuawa na maafisa usajili wa kijeshi katika taifa la Ukraine. Kwa hiyo Viktor Orban anasema kwamba mataifa ya magharibi na pamoja na mengine yaliyopo mashariki ambao wanaiunga mkono Ukraine, kama hayajaalikwa katika meza ya mazungumzo, maana yake yenyewe ni chakula cha wale ambao wanazungumza. Kumaanisha nini? Kumaanisha kwamba Urusi pamoja na Marekani wataenda kujadili mataifa hayo yote, kuanzia Ukraine, kuanzia Ufaransa, Uingereza, Ujerumani, sijui na maeneo mengine yote, namna gani ambavyo pia wanaweza wakayadhibiti yasiendelee kuisapoti Ukraine katika kupeleka hizo silaha pamoja na mambo mengine. Kwa hiyo hali iko hivyo katika eneo la Special Military Operation, ni kwamba sasa ni wao ndio ambao wameanza kuzungumza uhalisia wa namna ambavyo wanauona mgogoro ambao tuliuzungumza miaka mingi iliyopita kwamba Ni mgogoro ambao Urusi wameshinda kwa viwango vya hali ya juu sana, kwa sababu tu kile kitendo cha kupambana na hayo mataifa yote katika nyakati ambazo wamewekewa vikwazo vikubwa ni ushindi mkubwa sana kwa serikali ya Urusi pamoja na Bwana Vladimir Putin.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.